Watoto wako twakusanyika kwako, pamoja na nyekundu, dhahabu na kijani, pamoja na mfalme wa kutulinda maovu, sisi twamsifu yao kwa shangwe na nyimbo.
Eja, ili wenye njaa walishwe, walio uchi wavikwe, wagonjwa waponywe, wazee walindwe na watoto wachanga watunzwe vyema. Tuokoe mimi na mimi kutoka mikononi mwa adui zetu, ili mimi na mimi tuweze kuthibitisha matunda ya matendo mema katika siku hizi zenye hatari, wakati maadui zetu watakapopita na kuoza katika kina cha bahari.
Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo na ripoti kutoka nyanda za juu kusini mkoani Iringa. Nimekusogezea stori inayohusiana na Rastafarian. Kila tarehe 23 ya mwezi wa 7 huadhimishwa siku ya kuzaliwa kwa Mfalme Haile Selassie, ambapo mfalme huyo alikuwa ni mfalme wa Ethiopia na alizaliwa tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 1892. Ayo TV inafunga safari kutoka Iringa mjini hadi Kitasengwa katika kata ya Isakalilo, wilaya na mkoa wa Iringa, hadi yalipo makazi ya kuabudia kwa imani ya Rastafari. Kutoka Iringa mjini hadi yalipo maeneo yao ya ibada ni mwendo wa zaidi ya saa moja hadi kufika katika nyumba za ibada zao. Eneo tulivu kabisa, maeneo ya milimani. Watu wa imani ya Rastafari ni miongoni mwa imani zipatikanazo duniani na ni watu wanaotajwa kuwa na nguvu katika mataifa ya Jamaika pamoja na Ethiopia toka wakati wa Mfalme Haile Selassie. Na nafika katika nyumba ya ibada ya Rastafari katika eneo hili ambapo imani hiyo inaendelea kuenziwa. Karibu, naitwa Gervas Edmund. Karibu utazame video hii ili ujue mengi kuhusiana na imani hii ya Rastafari.
Ni tarehe aliyozaliwa Haile Selassie, mfalme wa nyika, simba wa Yuda, ni mfalme wa Rastas wote na Afrika nzima. Ndio.
Na uwaga mnafanya nini?
Hii siku huwa tunaitukuza kwa maana ya kuikumbuka siku yake ya kuzaliwa mfalme wetu. Ndio.
Nini maana mtu akisikia Rastafari ni nini?
Rastafari ni movement, ni maisha ya Kirasta. Na Rastafari pia, maana kwanza neno Rastafari ni jina la Haile Selassie.
Ndio.
Ni jina la Haile Selassie.
Na kiini cha dini chenyewe chimbuko ni kipi mpaka kuja kuwa na dini ya Rastafari?
Chimbuko ni Afrika.
Ni Afrika.
Ni Mwafrika mwenye mtu, ni movement zile za black man, mtu mweusi wa Afrika. Ndio chimbuko imeanzia hapa. Kwa imani zetu za Kiafrika tunaamini hivyo, ndipo Rasta naye tumesimamia hapo. Yeah.
Wanasema kila Mwafrika ni Rasta. Ina ukweli?
Hiyo ina ukweli kabisa. Kila Mwafrika ni Rasta kwa sababu ya muundo wa maisha yake. Ule muundo wa maisha yake ndio unamsababisha kuwa Rasta. Isipokuwa hatujaungana pamoja. Sasa ndo tunafanya movement, Rastas wote tuungane, tuwe kitu kimoja.
Kwa nchi za wenzetu pia tunaonaga pia kuna kwaga na marasta na wenyewe wametokea upande wa kule. Hii imekaa.
Sio kosa ku join movement ya mtu mwingine. Sisi tulitamani hata Wamarekani wote wazungu, Waitaliano wabadili wawe Rastas wote, waje kwetu, lakini huku waishi Kiafrika, waishi Kirastafari, wamwabudu Jah. Yeah.
Na nyinyi hamlagi nyama?
Kama nilivyojibu mwanzo, kula nyama au kutokula nyama hakuoneshi uhalisia wa maisha yako. Maisha yako hii ni ideology, ni imani. Imani inamuonesha mtu kwa maisha yake, kwa matendo yake, sio kwa kile ambacho anakula au anakunywa au anavuta au anafanya. Hapana, imani ni kitu kingine. Kwa hiyo labda uniulize kitu kingine tena tofauti, lakini imani inabeba mfumo wa maisha ya mtu ya ndani anayoyatoa yeye, sio anayoingiza yeye.
Mnakuwaga na madhehebu kwenye imani hizi za kwenu?
Iko aina tofauti. Ipo tuko kama na aina tatu.
ambayo ipo Nyabing, Bobo Shanti na 12 Tribe. Hivi vitu vitatu viko kidogo tofauti. Vipo zaidi, lakini hivi vitatu ndio vyenye power sana duniani. Sasa hivi Rasta tunajaribu kuviunganisha vyote viwe pamoja kwa muundo wa kisasa. Umeelewa? Nyabing na 12 Tribes na Bobo Shanti waingiliane, tuwe pamoja.
Ndio.
Yeah.
Leo tumefika hapa, tumefika eneo hili la kufanyia ibada. Tumefika tu tumekuta kuna utaratibu wa kuvua viatu na kuna matunda hapa. Hii ina maana gani?
Kwanza tendo la kuvua viatu tunaifanya miili yetu hiyo na muunganiko na dunia. Ukikanyaga chini kama hivi unaona unakuwa na muunganiko wa dunia kabisa. Ukivaa viatu maana yake unaitenga dunia. Unakaa pembeni na dunia. Umeelewa? Kwa sababu umezuia ile plastiki umeweka chini. Lakini ukikanyaga ardhi ya Mungu, ya Jah, mwenye nguvu, muweza, mwenye sifa zote, umekanyaga ardhi, yani maana yake utukufu wake wote unaupata, na ukimuomba chochote unakipata. Twende kwenye matunda. Matunda kwa ajili ya kulinda afya yetu. Afya ya Rasta inalindwa kwa sehemu kubwa na lifestyle yake. Inalindwa kwa vyakula na vinywaji. Hapo ndo afya ya Rasta inalindwa. Ndio maana unaona Rasta anakuwa na nguvu vile, anakuwa na energy na namna ile, anaweza kutembea safari ndefu bila hata kusikitika. Kuna Rasta hapa wamekuja kutoka huko ulikotoka wewe, hawajapanda gari. Wewe si umeona umeogopa kuja, lakini watu hawajapanda gari wamekuja. Ndio ujue watu wako strong kiasi gani.
Kutoka mjini.
Kutoka mjini, na sio mjini, mbele ya mjini.
Yes, sir.
Nyinyi mnakuwaga na utaratibu wa kutoa sadaka?
Utaratibu wa kutoa sadaka upo, sometime haupo kulingana na mazingira ya majitoleo.
Ndio.
Kwenye ibada za namna hii tunakutana, tunamtukuza Jah moja kwa moja, sio sadaka zaidi.
Ndio.
Yeah.
Na pengine sadaka zikitolewa huwaga zinafanya nini au zinaenda wapi?
Ndio nasema sisi tunamtukuza tu Jah. Hiyo swala la sadaka halipo kwa kiwango kile, ila tunajitoa wenyewe. Kama kuna kazi ya kujenga tempo yetu, tunajenga wenyewe kwa nguvu zetu wenyewe. Tunachanga na tunatoa. Tunajitoa kwa ajili ya ujenzi au kwa ajili ya kufanya jambo fulani kusaidia jamii. Maana wakati mwingine huwa tunazunguka hata kwenye jamii zilizojishindwa.
Ndio.
Yeah.
Tumefika hapa tu hatujakuta Rastafari mwanamke. Hii au hakuna Rastafari mwanamke? Tungepe.
Wapo wengi tena zaidi ya sisi tuliokuja hapa.
Ndio.
Wapo wengi sana.
Ndio.
Isipokuwa siku ya leo kwa bahati mbaya haikuwa na kina mama. Maqueen I mean. Na siku nyingine sometime wanakuwepo mmoja wawili, wakina mama wanahitaji msukumo kwa ajili ya kuja hapa.
Ndio.
Yeah.
Mfano mimi nipo dini nyingine na natamani kuwa niendelee na dini yangu lakini niwe Rasta.
At the same time inawezekana. Ndio maana unaona pale ziko sehemu tatu: 12 tribe, Bobo Shanti na Nyabingi. Yaani manake 12 tribes utakuwa dini nyingine, at the same time ni Rasta. Kwa hiyo utakuja hapa. Mimi nikikuuliza wewe Muislamu, at the same time nakuona wewe ni Rasta, basi wewe ni 12 tribe, ni mtu wa makabila 12.
Makabila 12.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Kuna umuhimu wote wa kuwa Rasta?
Yeah, kwa maisha ya sasa Rasta ndio kitu cha msingi kilichobaki duniani. Ndicho kilichobaki kwa energy, kwa muundo wa maisha. Usipokuwa Rasta unakufa. Ukiwa Rasta utasurvive, never die.
Yes, sir.
Umeelewa? Utaishi miaka yote kwa afya. Sasa utajiona uko sawa, lakini baadaye afya yako inazidi inapungua, sio kwako, kwa familia yako pia. Yaani watoto utakao wazaa wewe hawawezi kuwa sawa, nguvu sawa na wewe, watapungukiwa nguvu kwa sababu umepungukiwa vitu fulani toka wewe mwenyewe. Muundo wako wa maisha unaharibu mfumo wa watoto wako pia.
Kwa hiyo ninyi mnaamini mkifa mnaenda wapi? Au ndo yani mkifa mnaenda wapi?
Anakwenda mapumziko.
Kwenye mapumziko.
Yeah.
Lakini hafi. Never die.
Never die. Live forever.
Live forever.
Yeah.
Kwa nini kuna ule msemo mnasema I and I, not you?
INI, Rastas hakuna utengano. Rastas yote ni kitu kimoja. Hakuna utengano kati ya mimi na wewe. Hakuna. Kwa hiyo lazima niseme mimi na mimi. Yaani maanake wewe ndo mimi na mimi ndo wewe. Ni kitu hichi kimoja. Kwa hiyo siwezi kufanyia ubaya wewe. Sitakiwi kwa sababu wewe ni kitu changu, ni mwili wangu.
Si umeelewa? Wewe ni binadamu mwenzangu, mimi na mimi. Yaani sawa nikikupiga wewe nimejipiga mimi. Lazima nikutendee wema wewe katika maisha yako yote, kwa sababu ni mimi na mimi ndio wewe. Kwa hiyo mimi na mimi, I and I.
Aha, nimekuelewa.
Ndio.
Kwenye dini nyingine tunaona kuna baadhi ya makanisa unakuta mtu labda alikuwa hatembei, kutokana na imani ameombewa na mchungaji ametembea. Nyinyi kwa upande wenu kuna labda kwa kiongozi wa dini mtu labda anaumwa kidogo, imani kama hizo zimekaje?
Swala la kuponya ni Mungu ndio anayeponya. Yule anayeponya ana umungu ndani yake, sio ile imani au neno analolitaja. Swala la kuponya ni la Mungu. Kwa hiyo hata wewe unaweza unanusurika sehemu nyingi, ijapokuwa hujataja Mungu sometime, Mungu amekusupport. Yeah. Kwa hiyo swala la watu wanapona au wanaombewa wanapona ni nguvu ya Mungu. Ni jaa pale anafanya kazi.
Ningetamani kujua kuna uhusiano wowote kati ya nywele pamoja na dini na imani zenu. Nywele na imani zenu, kuna uhusiano wowote?
Ukienda Hesabu 6 mstari wa kwanza unakutana na nadhiri ya mnaziri. Mtu mume, Mungu kwanza alinena na Musa kumwambia mtu mume anayetaka kuweka nadhiri, nadhiri ya mnaziri, wembe kamwe hautapita kichwani mwake. Kwa maana yake kwanza rasta ni mnaziri. Anaishi maisha ya kinaziri. Ndio maana anaacha nywele. Anabadilisha mfumo wa maisha yake yote. Anakuwa rasta, anaishi kirasta sasa. Kwa hiyo nywele sio tu kwa maandiko ya Kibabilon, lakini nywele zina maana kwa maisha ya binadamu. Endapo unataka kuweka nadhiri yako ya kimaisha, ina maana kubwa. Kuna nywele, kuna jina. Jina lazima liwe lina maana pia. Kuna majina yetu ya Kiafrika ambayo yana maana nzuri kuliko hata ya Western country. Sasa kwa sababu wenzetu wamefanya promo ya ujanja ujanja ya Kibabiloni, ndio maana wanaona cha kwao ni bora kuliko cha kwetu. Cha kwetu so inferior. Yaani ni dhaifu sana kitu cha kwetu. Na sisi tena kibaya zaidi tumekipokea kile cha kwao, tumekiona ndio cha maana sana kuliko cha kwetu. Cha kwetu kimekuwa kibaya. Sasa ndio watu wanazidi kupotea na wanakufa, wanaangamia kwa sababu ya hiyo.
Mimi ni Mkatoliki. Kwa upande wetu wa Ukatoliki tunakuwaga na zile amri 10 za Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninyi mna amri za Mungu labda au amri zenu kwa ninyi marasta?
Sisi Rastas tunaishi kadiri ya Mungu anapenda. Tunajua tukimkosea Mungu, tunajua tumemkosea Mungu. Ukimfurahisha Mungu, unajua unamfurahisha Mungu. Maisha haya tumefundishwa na wahenga. Haile Selassie ametufundisha vitu vyote jinsi ya kuishi. Africans, wazee wote wa Afrika, wazee wetu wakiwemo wazazi wako wewe, wametufundisha sisi jinsi ya kuishi maisha bora. Kwa hiyo kumkosea Mungu ni kumkosea mzazi wako pia, ambaye amekufundisha maisha bora, alafu unakimbilia kutenda dhambi, kumkosea Mungu tena. Kwa hiyo vyovyote vile sio amri tu, lakini maisha uliofundishwa, hichi kibaya, hichi ni kizuri, ndio unatakiwa vifuate.
Kuna uhusiano wote kati ya muziki wa reggae pamoja na ninyi marastafari?
Yeah, kuna uhusiano.
Kiaje?
Muziki wa reggae ni muziki wa kwanza neno reggae linatoka kwenye neno la Kiingereza reggae. Reggae ni kitu kibaya kilichodharaulika. Reggae ni kama ile chujio la nazi, unajua? Ukichujia tu nazi unaweza kulitupa, hata kulitupa kwa sababu ya matundu matundu, huwezi kutumia kwa matumizi mengine. Ndio maana ya reggae. Reggae sio reggae. Ndio ikaja reggae. Watu wa koloni kwa sababu hawapendi maendeleo ya Mwafrika na nyimbo zake, wakaona wakaita ile reggae ni kitu kibaya. Reggae ni mziki mbaya unawafaa watu maskini. Lakini reggae ujumbe wake ukiangalia ndani umepatanisha nchi tofauti, nchi nyingi hata za Ulaya zimepatanishwa kupitia mziki wa reggae. Reggae ndio mziki ambao tunautumia sisi kwenye ibada zetu. Tunautegemea mziki wa reggae. Kwa hiyo kutoka sasa natarajia Africans wengi watausikiliza mziki wa reggae, lakini na kuelewa, sio kusikiliza tu. Mziki wa reggae hauna upinzani. Mziki wa reggae hauna matusi, hauna majungu, hauna nini. Unafundisha maisha halisi ya Mwafrika, lakini kumfundisha mtoto, hata mtoto mdogo anaweza kusikiliza.
Hata kuangalia video yake, ukaangalia na watoto vizuri kabisa, ndio reggae. Kwa hiyo kuna uhusiano wa rasta na muziki wa reggae, kwa sababu maisha ya reggae na maisha ya rasta ndio hivyo. Yaani rastas walianzisha muziki wa reggae kwa maana ya kuwa ni muziki mzuri unatufaa.
Sehemu zenu za ibada ndo kama hivi, maeneo tulivu kwa watu wote, ndo iko hivi hivi.
Ndio. Ndio. Ndio, ya sehemu zote, ukienda sehemu zote, ukienda Uganda, Kenya, Tanzania, Jamaica kule ambako ndo Africans wako wengi, ukienda unakuta sehemu za ibada kuna temple kama hizi zinakuwa katika muundo huu. Kuna utulivu wa kutosha kwa ajili ya kumtumikia Jah. Yeah.
Kwenye hii ni rangi mna hizi zina siri gani kwa upande wenu? Rangi nyekundu, kijani pamoja na njano.
Hakuna asili yoyote zaidi ya greenish, yellow, upendo, amani na greenish ambayo ni kitu safi kwa binadamu. Lakini hii ni bendera tu ya Rastas. Ni bendera yetu sisi ambayo tuna feel proud kuitangaza dunia nzima. Watu wajue kwamba hii ndio bendera yetu. Kila mtu ana saini yake.
Mzee wangu, shikamoo.
Mahaba
Amani na upendo.
izidi kudumu.
Ndio.
Ndiyo.
Upo muda gani kwenye imani hii ya Rastafari?
Sasa hivi kama miaka 22 toka nilivyoanza rasta.
Miaka 22. Na hadi hapo ulipofika unajivunia nini?
Najivunia uafrika wangu na kuwa rasta.
Mtu akisema neno Rastafari, wewe unaelewa nini?
Rastafarian ni muunganiko kuwa ni mtu mwenye nguvu, ni mtu ambaye ni mfalme ambaye anajivunia ufalme wake juu ya Afrika yake.
Pengine kuna kitu chochote ambacho ungetamani kuiambia jamii, alafu jamii ielewe kuhusiana na imani ya Rastafari.
Jamii isichukulie rasta kama ni uhuni, isichukulie rasta kama ni wanavyochukulia wao, sijui mnasema bangi. Rasta mimi kama king nasema ni mmea. Neno la bangi ni neno kwanza la wakoloni wa Waarabu, wanaita bange. Bange ndio ikaja Afrika ikaitwa bangi. Lakini kwa Mwafrika tulitumia sisi kama ni mmea tiba.
Kwa kumalizia, kitu gani ambacho ungetamani jamii na labda serikali iweze kufahamu kuhusiana na imani yenu?
Ya serikali kwanza nilikuwa naomba kuhusu imani yetu, kwa upande wa imani yetu, serikali iruhusu na iruhusu au iweke sera maalum ambayo inasababisha rasta anaweza kuajirika sehemu yoyote. Anaweza kuajiriwa na serikali, anaweza kusoma sehemu yoyote bila matatizo. Maana sasa hivi kuna watu ambao hawana elimu ya kirasta, kwa hiyo na ndio wameishikilia wizara, wana mamlaka yote, hawaruhusu rastas wa penetrate pale ili kufanya aishi kirasta na at the same time yuko serikalini. Kwa serikali itoe, iunde muundo maalum ambao utamfanya rasta aajirike na awezi watoto pia wasome wakiwa rastas, kwa sababu hii ni imani kamili, lakini ni imani ambayo inarudisha uhalisia wa Mwafrika na haki na uhuru wa Mwafrika wa kifikra.